Tuhitimishe jambo asubuhi ya leo. Benson, nilisema kwamba kazi yote itakuwa na faida. Maana tumezungumzia tu machangamoto. Wewe kwa upande wako imekusaidia kitu gani? Maana sisi tunazungumzia tu watu wajiajiri, kumbe anaweza akasema kumbe biashara yenyewe haina hata faida bwana.
Kwa kweli vitu nilivyoweza kufaidika navyo na bodaboda, labda nisiweke wazi sana yani kwa maisha yangu mimi najikuta naishi maisha ambayo ya hali ya kawaida ya Mtanzania ambaye anatakiwa kuishi, kwa sababu mwanzo nilianza kuendesha nasafiri na magari ya malori haya ya transit.
Sema umefanikiwa. Mizigo tuseme.
Nilikuwa kama tandiboi kama mwaka mmoja na nusu hivi, nikaja mwaka mwingine kama mmoja hivi, na mimi nimejaribu kwenda kama dereva, lakini baada hakuna chochote ambacho kilikuwa kinafanyika cha maana.
Hii inalipa tuseme.
Kwa hali ya kawaida tu ya maisha ya Mtanzania, kwa kweli siwezi kusema kwamba hailipi, kwa sababu ukichukulia mimi kwa mtazamo wangu nilivyoona, kwa asilimia kama 80 ya wakazi wa Dar es Salaam wana pamoja na kutumia, yani tuseme ni wanafaidika na pikipiki hizi, kwa sababu kuna mtumiaji na kuna mmiliki yule, kwa sababu wote madereva wanaoendesha sio kwamba ni wamiliki Kuna wengine unakuta hata wewe hapo unaweza ukawa nazo za kwako mbili tatu, ingawa wewe ukawa sio mpandaji wa bodaboda, ukawa unatumia gari yako.
Wanatumia. Za kwao.
Kwa hiyo kwanza wewe unafaidika na vile vile mimi umenipa faida. Lakini kwa kweli hii ni kazi kama kazi nyingine, kwa sababu mtu anayelipwa mshahara wa 300,000 au 250,000 hana tofauti na mimi.
Tena wewe zaidi, si useme bebe.
Nasema hana tofauti na mimi kwa sababu yeye inaweza nikakuta kidogo mimi nikamzidi au nikawa nipo naye sambamba. Jina tu linabaki kwamba kwa sababu mimi naendesha bodaboda, kazi ambayo kama wenzetu wanavyoidharau, na yeye ni mfanyakazi, anaenda ofisini na mimi nina ofisi vile vile pia naenda.
Yaani mimi Benson napinga kabisa mtu kusema wewe huyu si dereva bodaboda tu wewe. Yaani ile kazi watu wanapata faida, wanaendesha familia kuliko hata mfanyakazi unayesema mimi mfanyakazi kazi kwa asubuhi naenda ofisini naenda na kurudi. Ni kazi ambayo inapaswa pia kuheshimiwa. Lakini mimi ni waase tu, hebu fuateni basi sheria za usalama barabarani. Uendesha chombo chako ukiwa na vina vielelezo vyote husika, vina halali, yaani mtafanya kazi kwa amani kabisa. Basi nani Ben, mimi nikutakie kazi njema.
Nashukuru pia na wewe nikutakie kazi njema.
Haya, sawa sawa. Na mtazamaji, muda umetutupa mkono sana. Jumapili ya leo sina la ziada katika Jambo Tanzania asubuhi ya leo. Naitwa Raheli Mhando, mwenzangu alikuwa ni Asha Haji, amekusomea taarifa habari, habari za michezo na burudani. Amepitia dondoo za magazeti asubuhi ya leo. Nikutakie Jumapili njema.